Apige hesabu kama anako la kumaliza au la, asije akaanza baadaye akashindwa kukamilisha. Haleluya! Na anasema watu wapitao watakapopita wakaona, wakasema mtu huyu alijaribu kujenga mnara lakini akashindwa. Mungu atusaidie kuelewa. Wenzangu wamejitambulisha hapa, na mimi naomba nijitambulishe kwa majina yangu. Naitwa Loishooki. Maana ya jina langu pia ni aliyepewa. Maana mimi najua hata wewe maana ya jina lako hujui, na mimi najua ya kwangu kwa sababu nimeitafiti na nimefuatilia. Loishooki. Ukisema Loishoki unapoteza, lakini ukisema Loishooki, Loishooki, aliyepewa. Loishooki, Loishoo. Kwa hiyo pale kuna double O. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unataka kufuatilia ukatafute kamusi ya Kimasai utakuta hilo jina limekaa kaje humo ndani. Na jina langu halijawahi kutoa pepo, ila jina la Yesu limewahi kutoa pepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukawa pia na jina zuri lakini bado lisisaidie juu ya kile Mungu anachotaka kifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hiki ambacho tumepata ni kipindi cha tatu kwa wale ambao jana tulikuwa nao. Kichwa cha somo cha saa hii kinahusika na masuala ya ndoa. Na jana kwa makusudi kabisa nikakwambia kwa neema ya Mungu, Mungu akupe kuwaleta watu juu ya masuala ya ndoa. Haleluya. Na jana nikajibu swali moja, mtu akasema unatufundisha ndoa lakini wengine hatujaolewa. Ni sawa kabisa, ni swali la msaada na la msingi. Lakini mimi ninachotaka kusema, hata asiyeolewa anatarajia kuolewa. Na yule ambaye ameolewa wakati mwingine anapita kwenye magumu, hana maneno mazuri anayesema kwa yule anayetaka kuolewa. Na hii ni shida kubwa sana. Nilikuwa naongea na wenzangu wakati tunatoka, tumepita Dareda, nikawaambia wenzangu ambao niko nao, nikawaambia kati ya upungufu mkubwa tuliopata, hakuna watu wenye level, wenye umri mkubwa wanaopata nafasi ya kukaa na mabinti na vijana na kuwapa maelekezo yahusuyo masuala ya maisha ya ndoa. Na kwa sababu hii kuna vitu vinapwaya kila siku. Laiti kama mama ungenisaidia siku moja kukaa na mtoto wako na kumweleza kanuni ya kuishi na mume wake siku akiolewa. Laiti kama baba ungekaa na kijana wako ukamweleza kanuni zinazomfaa kwenye swala la kuoa. Na bahati mbaya sana vijana kwa sasa hawataki huo ushauri pia. Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo kama kuna swala la ndoa, kama wasichana na vijana wasipopata kusikia kanuni ya ndoa, hiyo imani haijengeki ndani. Na kama haitajengeka ndani, inamaanisha tutajenga taifa ambalo litaleta shida sana baadaye, kwa sababu tutatengeneza taifa ambalo hakutakuwa na ndoa. Kwa hiyo kila mtu atakuwa anajiendea tu, anajiendea tu, anajiendea tu, na haiko hivyo. Kwa sababu Mungu hajaumba mtu akae kienyeji. Tunasoma kabisa kwenye Biblia, alisema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Basi fumba macho yako, nimshukuru Mungu. Mungu wa Israeli, asante, libarikiwe jina lako. Wewe ni Mungu, wala hakuna wa kufananishwa na wewe. Umetupa heshima hii na sisi tumekubali umetupa heshima hii. Neema.
Yako tufunike tena tunapoingia kwenye darasa hili leo. Uwepo wako uwe pamoja nasi. Roho Mtakatifu karibu, maana wewe ndiye msemaji mkuu kwa ajili ya somo hili. Ukaliinue jina lako na kulitukuza jina lako, ili uwepo wako upate kutufunika na nguvu zako uliye juu zipate kumwatalia kila mmoja, katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Kitabu cha Mwanzo, kichwa cha somo nimekipa ndoa ni mpango toka kwa Mungu kwa kutimiza kusudi lake hapa duniani kwa njia ya watu wawili, maanake mume na mke. Ndoa ni mpango toka kwa Mungu wa kutimiza kusudi lake hapa duniani kwa njia ya wanadamu au watu wawili, mume na mke. Tunapozungumza jambo hili, nataka tuangalie mambo kama machache sahihi. Ziko kanuni, kama Mungu atanisaidia hapa tuzipitie kidogo. Jana tuliweka msingi na leo nataka tuangalie kanuni kadhaa. Jambo la kwanza nililokupa jana, kama jana ukuwepo, ndoa ni ya kiroho kabla haijawa ya kimwili. Narudia, ndoa ni ya kiroho kabla haijawa ya kimwili. Kwa hiyo kama unazungumza habari ya ndoa, usije ukajaribu kuzungumza habari ya ndoa ukimwacha Mungu. Maana yake ndoa imeunganishwa na Mungu kwanza, tena kiroho, kabla ya kuja kuunganishwa kimwili. Na mimi naomba Mungu akusaidie kwa hizi dakika ambazo Bwana anatupatia, kwa sababu kama kitu kikishakuwa cha kiroho, vita vyake lazima vihusike na Mungu mwenyewe.
Amen.
Na angalia, jaribu kufanya utafiti, ndoa zilizofarakana wanaleta uzao mbovu. Kama wewe na mume wako au wewe na mke wako hamuelewani, uwe na uhakika mnajenga kitu ambacho mwisho wake unaleta kupaya kabisa na ikapoteza ile maana. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, tuweke mistari ya msingi hapa, ule mstari wa 26 na 27 ambayo tulisoma jana. Nataka tuangalie kwa ufupi, alafu tutaendelea mbele kidogo. Mstari wa 26 na 27, kile kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi na wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Haleluya. Sura ya pili mstari wa 4 hadi wa 7. Na kuwekea tu vitu vichache ili upate kuelewa. Kwa hiyo muumbaji wa ndoa anaitwa Mungu. Kwa hiyo kabla hujawa mwanamume au kabla hujawa mume na wewe kabla hujawa mke, yuko aliyetengeneza mfumo uitwe mwanamume na yule aitwe mwanamke. Kumbuka hapo mwanadamu hajaumbwa kwa mwili, yuko kwa roho. Haleluya. Sura ya pili mstari wa 4 hadi wa 7, Biblia inasema, twende taratibu. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilivyoumbwa. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Ukungu wala hakuna mtu wa kuilima ardhi. Ukungu ukapanda katika nchi, ukaitia maji juu ya uso wa nchi, uso wote wa nchi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Angalia, huyu ni mtu mwingine, yule wa juu ni mtu mwingine. Aliwaumba kwanza wepi? Huyu anayepuliziwa pumzi ni yupi? Kule kwenye mstari wa Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sitaki leo nikucheleweshe kwenye maeneo ambayo nataka nifike haraka. Jambo la kwanza, kama ndoa ni ya kiroho, mafanikio ya hiyo ndoa lazima yategemee kiroho. Tarudia tena. Kama ndoa ni ya kiroho, maana yake kama ndoa ni ya Mungu, kufanikiwa kwa ndoa lazima kumtegemea Mungu.
Amen.
Na kama Mungu hatahusishwa kwenye mafanikio ya hiyo ndoa, uwe na uhakika hiyo ndoa haitafanikiwa. Kwa nini? Mwanzilishi ni yeye. Kama mwanzilishi ni yeye, inamaanisha itabidi afuatilie alichokianzisha yeye. Kwa sababu alichokianzisha, mwenye kujua uchungu wa ndoa ni Mungu kwanza, kabla wewe na mume wako au kabla wewe na mke wako. Ndio maana ni rahisi sana kusema mimi naenda kwetu, na mwingine akabaki tu hewani, na mwingine akasema hata mimi naoa. Utaoa mpaka lini? Utaoa mpaka lini? Nawe utaolewa mpaka lini? Kwanza umeelewa maana ubikira ni nini? Kwa sababu unawahi tu kuolewa. Nenda kaulize ndoa ambaye mbinti ameolewa akakutwa akiwa bikira. Sasa tuko kwenye semina ya ndoa. Kwa mimi nazungumza habari ya ndoa. Unaelewa maana yake nini? Sababu kila mwanamke aliyekutwa akiwa bikira na mume wake, kamuuliza kama aliwahi kupigwa kofi. Unaelewa maana yake? Sasa mimi nazungumza habari ya kiroho. Maana yake kiroho, huyu mwanamke, ndio maana Israel ukienda kumuuliza Yusufu kama utamkuta mahali alipo. Maandiko yanasema Yusufu alipogundua kwamba Mariamu ni mjamzito, kwa vile yeye alikuwa mwenye haki, akamwacha kwa siri. Kwa nini amwache kwa siri? Kwa sababu kanuni ya Wayahudi hakupaswa mtu kumwoa binti ambaye ameshakutana na mwanaume. Nisikilize tu, itakusaidia. Kwa hiyo kila ndoa inapotaka kuvurugika, mwenye kupata uchungu kwanza ni Mungu kabla ya wewe. Ndio maana Yesu anasema tangu mwanzo Mungu hakutaka watu waachane, kwa sababu sio mfumo alioutaka yeye. Alafu wale Wayahudi, wale Mafarisayo wakamuuliza, mbona Musa alisema alituruhusu tutoe talaka, tutoe talaka? Labda aliwaruhusu kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Ukishasikia Biblia inasema ugumu wa mioyo yenu, maana yake mmeasi. Sio mpango. Sio mpango. Na kila familia iliyoachana inaishia mahakamani. Mahakamani huko ni sheria, huku kwetu ni kiroho. Kisheria haina haki kutoka kwa Mungu. Kisheria ni udanganyifu. Kiroho kuna haki ya Mungu. Kwa hiyo unapojaribu kuangalia ndoa nyingi zinazokimbilia mahakamani, maana yake wameasi. Sasa unajua wakishaasi wanatafuta mbinu mbadala. Ni kama umepata pancha njiani, unatafuta kama wale madereva wa trekta, kutembeza trekta na miguu mitatu. Lakini sio mpango. Lazima uelewe kwamba kuna kitu Mungu alikusudia kwenye ndoa. Ndio maana sura ya pili alisema hivi, hakukuwepo na mche wowote na hakukuwepo na mtu wa kulima ardhi. Kwa hiyo inamaanisha kilichomsababisha Mungu alete mvua ni kwa sababu yuko mpango wa kwake, uko kusudi la kwake, kwa sababu hahitaji kuchipusha ardhi aweke mimea kama hakuna wa kuilima na kuitunza.
Amen.
Nani huyo? Ndoa. Ndoa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mstari mdogo hapa. Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 15 mpaka 17. Ngoja tu nikuonyeshe mistari michache hapa ambaye itakupa kufungua ufahamu wako kidogo. Unajua sio vibaya sana kama tukisoma Biblia, maana imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo tukisoma maandiko sio vibaya sana. Kuna vitu Utakuwa unaendelea kupokea katika ulimwengu wa roho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Yohana sura ya 14. Angalia mistari michache. Mstari ninaotaka ni ule 15 mpaka 17, alafu 16 na 26. Angalia tu kitu kidogo ambacho tutakiona kiroho ndani zaidi. Anasema hivi, ule mstari wa 14. Biblia inasema, Biblia ninayosoma inasema, mstari wa 14. Anasema, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Nani hapa? Hebu sema mkiniomba. Hebu sema tena mkiniomba. Hajasema ukiomba. Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Sasa anasema mkiniomba neno. Hawa ni watu wawili. Usisahau pointi tulionayo. Uumbaji wa Mungu kiroho. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Angalia kitabu cha Amos ile sura ya 3 mstari wa 3. Angalia kitabu cha Amos. Amos sio kwenye Biblia, ile iko kwenye Agano la Kale. Ana usije ukatafutia kwenye Injili huko. Amos. Amos ile sura, Amos sura ya 3 mstari wa 3, kama umepata soma. Amos sura ya 3.
Amosi 3 mstari wa 3 inasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Sawa, ndio. Natosha. Sasa unganisha na ile mkiniomba neno kwa jina langu. Inamaanisha maombi ya ndoa yanahitaji patano. Kwa hiyo ukiona ndoa kuna umaskini, usigombane kwanza na umaskini. Rudi kilichosababisha umaskini. Je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja isipokuwa wamepatana? Kwa hiyo kama ndoa hakuna mapatano, mkiniomba neno kwa jina langu, mkiniomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Inamaanisha kiroho watu wawili wakipatana katika njia wanayopita wanafanikiwa. Sasa jaribu kuachana na ndoa, alafu useme mimi nataka niishi peke yangu, kwanza mimi naichukia hii ndoa, alafu omba. Mungu anakuambia mkiniomba neno. Je, watu wawili wanaweza kupita njia moja isipokuwa wamepatana? Hamjapatana, sibariki hiyo ndoa. Nasema wewe sikiliza neno la Bwana. Mimi sijui ndoa yako ilivyo, lakini mimi nachotaka kuangalia kilichoko ndani ya hiyo ndoa. Umeifahamu? Maana kiroho Mungu anasema, je, watu wawili wanaweza kutembea isipokuwa wamepatana? Angalia ule mstari wa 15 wa Injili ya Yohana. Ile Injili ya Yohana sura ya 14. Angalia ule mstari wa 15. Mstari wa 15 Biblia inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Hawa ni watu wawili, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Haleluya! Kwa hiyo ghafla ndoa inapelekwa kwenye uhusiano wa Roho Mtakatifu. Mkiniomba neno tafanya. Je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja isipokuwa wamepatana? Maana yake kama tukitembea hatujapatana, tusiombe. Na mimi nataka kuuliza swali la ufahamu. Umewahi kukuta mtu amegombana na mke wake, alafu anaenda msalabani kuomba? Muulize umejibiwa nini? Muulize umejibiwa nini? Umewahi kukuta mtu haelewani na mume wake, alafu ghafla anasema mimi nimeokoka na nena kwa lugha. Muulize ukajibiwa nini? Rahisi, muulize ukajibiwa nini? Umewahi kukuta nyumbani ukiondoka humpendi mke wako, alafu ukiwa mtaani kule unaweza kunyanyua simu ukasema kwa kweli mke wangu nakupenda, Kwa sababu mfumo wa mbinguni kwanza, kabla ya kila kitu, ndoa iliheshimiwa. Mbinguni walisema kabla ya kila kitu tumtengeneze mwanadamu, lakini kwa namna ya mfumo ya masaidiano. Masaidiano. Watu wakienda duniani wasaidiane, wakae katika mfumo ambao kwa kweli nikitazama kutoka mbinguni niseme uumbaji wangu unaendelea vizuri. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana unaangalia mahitaji ulio nayo, unajaribu kumwambia Mungu, kwa nini hunijibu wakati wewe Mungu upo? Anakuambia nipo, lakini umevunja maagano yangu, kwa sababu ndoa ni maagano. Ndio maana kwenye kila kiapo la ndoa nitakuwa naye katika raha na katika shida. Hujawahi kuelewa. Wachungaji kama theolojia yao iliwaelekeza hivyo, tunamshukuru Mungu na andiko wamechukua kwenye maandiko. Kwa sababu kama sio kwenye maandiko, sisi tunasoma alichokuunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa vyovyote lazima tuelewe kuna kitu cha kiroho hapo. Alichokuunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Umewahi kuelewa hasara anayepata mtu ambaye anajaribu? Na ni swala zuri sana. Ngoja nikwambie, ukiokoka usimuondoe Mungu kwenye nafasi. Hajanisikia, utanisikia tu. Ukiokoka Mungu anabaki kuwa Mungu. Wokovu ni kwa ajili yako. Huokoke umbadilishe Mungu. Unaokoka ujibadilishe wewe kwenye ufahamu wako, umwelewe Mungu anasemaje. Kwa hiyo unaweza kuwa kwenye fellowship, unaweza kuomba, unaweza kushangilia, unaweza kusifu, lakini nyumbani wewe na mume wako hajanielewa. Tukimaliza fellowship, kila mtu anaenda kwao. Wangapi wamewahi kufanya fellowship wakabaki hapo wakapika ugali hapo? Mimi naongea habari ya kiroho. Tukimaliza fellowship, kila mtu anashika ustaarabu wake anaenda kwako. Ukienda kwako, yule unayemkuta pale ndio wa fellowship ambaye ilitakiwa hiyo ya kwanza. Unaelewa maana yake? Kama ukija ukiomba na kule nyumbani ananung'unika, uwe na uhakika maombi yako yanazuiliwa. Hajanisikia. Anasema sasa mtumishi hataki kuokoka. Hataki kuokoka. Wewe unaelewa kwa nini umepelekwa hapo? Wewe unaelewa kwa nini una garage? Kazi ya garage sio kutengeneza magari mapya. Kazi ya garage ni kutengeneza magari mabovu. Kazi ya wokovu ni kutengeneza vilivyokataa ili vifae kwa utukufu wa jina la Yesu. Wewe ndio kioo, wewe ndio taa. Wewe umewahi kuona taa inajificha chini ya kiango au taa inakaa juu? Maana yake wewe katika Roho Mtakatifu, huyo huyo ambaye mnaingia kwenye fellowship, mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie juu ya huyu mume wangu, maana hapa sipo kwa hasara, nipo kwa faida, ili jina lako liinuliwe. Haleluya, haleluya. Kuna mwingine amekasirika. Sasa ukasirika ndio faida kwako. Sikiliza. Angalia Yeremia 32, 31 mstari wa 22. Hebu soma kwa Biblia yako. Najua ni muhimu sana kujielewa hapa. Umepata? Nipelekee huko asome huko. Tena mpe mwanamke asome. Yeremia haina 31 mstari wa 22. Hujawahi kusoma, ina maana wewe una ndoa, una miaka mingapi kwenye ndoa? Wewe una miaka mingapi kwenye ndoa? Wewe una miaka mingapi kwenye ndoa? Una miaka 30 kwenye ndoa? Alafu hiyo Yeremia hujawahi wewe kwenye
Sipo kwenye ndoa.
wewe haupo kwenye ndoa? Okay. Ndio maana nikasema hata anayetaka kuingia yuko hapo. Naomba zima simu yako. Kama hujazima zima. Ngoja wazime simu kwanza kabla hujasoma. Yeremia 32, 31 mstari wa 22.
Tasoma. Hata lini Utatangatanga, ee binti mwenye kuasi, kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani.
Hebu sema ameumba. Hebu sema ameumba. Hebu angalia jirani yako, mwambie Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Ehe. Mungu ameumba jambo jipya. Ni 32 Yeremia, 31 Yeremia. Kuna watu bado wanafungua. Ngoja mwanangu utaanza tena. Yeremia ni 31 mstari wa 22.
Mwanamke atamlinda mwanamume.
Mwanamke atafanyaje? Hebu sema atamlinda. Hebu sema atamlinda. Kuna watu hawajapata bado. Ni Yeremia 31 mstari wa 22. Anasema hata lini utatangatanga, ewe mwanamke mwenye kuasi? Kwa maana Mungu ameumba jambo jipya, mwanamke atamlinda mwanamume. Au nimekosea? Atamlinda nani? Ehe, okay. Hebu sema kulinda. Wangapi wameenda benki? Wangapi wamewahi kwenda benki? Benki, benki, benki. Tena kama hauna kadi ya benki mwaka huu ukakate haraka. Nakushauri tu haraka. Huu sio mwaka wa kawaida. Unaelewa kwa nini una kadi ya benki? Unaelewa kwa nini una kadi ya benki? Bado umelala. Wangapi wamewahi kwenda benki? Ukienda benki, kule benki wanaruhusu kuongea na simu? Walinzi wa benki wako wangapi? Kwa mara ya kwanza kama umeenda benki, wako wa ndani, wako wa nje. Alafu wale wa nje wanatumia mtutu, wale wa ndani wanatumia kirungu. Ukitumia simu ndani wanakutoa nje, wanakwambia samahani, hutaki, wanakugonga gonga na ile kirungu, wanakupeleka nje. Kama una kakivuli kako, wale wa nje wanakupokea. Pingu pia ziko pale. Unajua kwa nini? Thamani ya kinacholindwa, kinacholindwa ndicho kinachoamua thamani ya watakaoilinda. Hajanielewa? Thamani ya kitu ndicho kinachoamua ulinzi uweje. Kama thamani ya kitu ni ndogo, ulinzi wake pia ni mdogo. Kwa Mungu, Mungu akasema kutangatanga kumekuwa mwingi. Mungu akaumba jambo jipya, mwanamume atamlinda mumewe. Unaelewa maana yake? Huyu mwanamke kwa hiyo kila saa anakaa kama begi. Yaani kama mume wako umemfahamu anapenda kuwafuatilia wanawake walio wenye lipstick, unajua? Wewe, niangalie, kodoa macho kwako. Kama shida yake ni kutembelea watu wenye lipstick, wewe unatafuta lipstick nzuri zaidi kuliko ya kwa wale. Lakini unaenda unamkuta mwanamke kwa sababu tu yuko ndani ya Yesu na anajua ameokoka. Ngoja nisamehe na kueleza jambo moja. Hata kumfulia mume wako nguo unaona kama ni disturb. Unamwambia si uone mimi naenda kwenye maombi. Si mimi naenda kwenye kufunga. Unajua mume wangu tumetangaza kuna mfungo. Okay. Kumetangaza kuna mfungo. Anayefunga sio Mungu, anayefunga ni wewe. Sababu ya kufunga cha kwanza ni ujitengeneze wewe ufae kwa Mungu. Mungu ameumba jambo jipya. Mwanamke atamlinda mumewe. Kwa hiyo inamaanisha kama unaenda kwenye mfungo, punguza usingizi, piga pasi nguo za mume wako, fanya kila kitu. Saa 11 amka, mpigie, mwambie mimi leo sili, lakini wewe kula mume wangu. Na tengeneza hotpot. Kama ana pesa ya kukununulia kitenge, badilisha ile pesa ya kitenge, mwambie tununue hotpot naye kama muda mrefu. Tununue chupa ya chai naye kama muda Fanya hivi tena. Angalia jirani yako. Mwambie umewahi kuangalia kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili mstari wa 18. Hebu soma. Oh, soma tu, maana mimi sitaki nikuache kwenye maandiko. Wewe tuende kwenye maandiko. Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza. Wewe Biblia yako haina Mwanzo? Haina Mwanzo? Biblia gani haina Mwanzo? Kubwa namna hiyo.
Mwanzo sura ya kwanza
Sura ya pili mstari wa 18.
sura ya pili mstari wa 18, neno linasema, Bwana Mungu akasema,
Ndio. Bwana Mungu akasema,
si vyema huyo mtu awe peke yake,
si vyema huyo mtu awe peke yake,
nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
tamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Hebu sema msaidizi. Weka pause. Sema msaidizi. Rudia tena. Rudia tena. Okay. Mimi nimeishiwa mafuta. Gari lako lina mafuta. Umenikuta njiani. Utaomba msaada kwangu niliyeishiwa mafuta au nitakuomba wewe mwenye mafuta? Mwanamke ndio mwenye mafuta. Mume gari imeishiwa mafuta. Tena mahali pabaya sana. Mungu alipopiga hesabu akasema, huyu jamaa huyu nimemzidishia mambo lukuki, sasa nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Hivi msaidizi na anayesaidiwa, nani ana kazi kubwa? Sasa wewe kwa nini unachelewa? Unalala. Kuna wanawake wengi anajua kukoroma kuliko mume wake. Wakati wewe ni msaidizi. Si ni wewe ni msaidizi? Fanya hivi. Hebu angalia jirani yako, mwambie anayesaidiwa na anayesaidia, yupi ana ufahamu mkubwa? Efeso sura ya 5. Waefeso sura ya 5. Ule mstari wa 30 mpaka 33. Hebu soma. Waefeso sura ya 5. Inayo, wala Biblia yangu haiwezi kukosea. Biblia ya ndani nayo iliyo sahihi zaidi kuliko hata ya nje. Hebu soma sura ya 5 mstari wa 30 hadi 33. Inayo. Inayo. Nikishakwambia inayo, inayo.
Efeso sura ya 5 mstari wa 30 hadi 33.
Sawa.
Neno linasema, kwa kuwa tu viungo vya mwili
Kwa kuwa tu viungo,
wake, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake,
ndio. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake,
ataambatana na mkewe.
ataambatana na mkewe. Weka pause. Hebu sema ataambatana na mkewe, sio ataambatana na mumewe. Ataambatana. Sasa ukifika mbinguni mwambie mwandishi ulikoseaje hapa. Ataambatana. Hivi kuambatana naelewa. Nani atakuwa kiongozi? Ambatana. Nani atakuwa kiongozi? Wamefeli shule. Ambatana. Hebu mwambie jirani yako ambatana. Okay, njoo mtu mmoja njoo. Njoo mwanangu, njoo. Njoo nakupenda. Ambatana. Hebu sema ambatana. Hebu nisaidie maana ya kuambatana nini? Ataambatana. Ataambatana na nani? Na mkewe. Nani atakuwa kiongozi kwenye kuambatana? Mimi naangalia kuambatana.
Mwanamke ndio kiongozi.
Mwanamke ndio kiongozi. Okay. Kwa nini awe kiongozi? Kama kuna shimo? Kama kuna shimo? Yeye atumbukie kwanza. Nenda bwana. Mshike jirani yako mkono. Mwambie unaelewa maana ya kuambatana. Tena na trekta ipi inatangulia? Tela na trekta ipi inatangulia? Tela na trekta ipi inatangulia? Si trekta. Kwa hiyo anayeandama mwingine ni nani? Ni tela au ni trekta?
Tena ndio na mwanao.
Yes, mume ni tela tu.
Mume huyo, unaelewa maana yake nini? Kibibilia ndivyo ilivyo. Ataambatana na mkewe. Maana yake mke, tengeneza njia hapa mbele. Wapendwa, nisikilizeni, mimi naongea habari ya ndoa. Maana yake kama wewe umeshindwa kuandamwa na mume wako, maana yake kama hajaokoka, Biblia inasema ataambatana na mkewe. Maana yake mke kama yuko kiroho, mume lazima pia ajue kiroho. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameumba jambo jipya, mwanamke atamlinda mumewe. Ni kazi ya mume mke kutafuta matirio ya namna ya kumgeuza huyu mume amjue huyu Mungu wake, kwa sababu yeye ndo amepewa kulinda. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi sipendelei waume, lakini najaribu kuangalia mzigo walio nayo. Si vyema mtu huyu akae hayo peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Maana yake huyu mtu alikuwa na mambo mengi kiasi kwamba ilibidi atafutiwe kiongozi, msaidizi wa kufanana naye. Mwanamke, mwanaume ataambatana na mkewe, maana yake awe kila siku anamsikia Mungu. Okay, ngoja nikusaidie kitu kimoja cha muhimu sana. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mke kapewa kufanyaje? Katikati ya masuala ya ndoa, mke kapewa kufanyaje? Mke kapewa kumtii. Kutii maana yake unaelewa? Enyi wake watiini waume zenu katika mambo yote. Mambo yote maana yake. Kama ukikosea kumwelekeza, atakwambia twende kwenye pombe, utamtangulia. Haleluya. Haleluya. Nenda kwenye familia ya watu ambao wameokoka wote. Baba hafanyi kitu mpaka amemwambia mama, wewe unasemaje? Nenda kamuulize Anania na Safira ukiwakuta mahali wamekaa. Biblia inasema mkewe naye akijua, maana yake kiongozi naye akijua. Hujasoma? Mkewe naye akijua. Kwa nini Biblia inasema mkewe naye akijua? Maana yake mke alijua yanayopaswa kufanyika. Ndio maana Anania alipopeleka ile sadaka alitangulia, alitangulizwa. Lakini sio stahili yake atangulie, alipaswa stahili ya kutangulia wewe ni mwanamke. Ngoja nikusaidie kitu kingine ambacho hujawahi kuelewa. Njaa ikiingia nyumbani kwako, mume na wewe nani anatangulia kukimbia? Unaelewa kwa nini anatangulia kukimbia? Kwa sababu wewe ndio umepewa kuwa kuku wa tabia. So, malizia hiyo mstari.
Anasema na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Ehe.
32 anasema siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Siri hiyo ni kubwa. Sasa anatoa wapi habari ya Kristo na kanisa wakati tunaongea habari ya ndoa? Anaitoa. Hebu sema siri hiyo ni kubwa.
Siri hiyo ni kubwa.
Mwangalie jirani yako, mwambie siri hiyo ni kubwa. Ndio maana yake kuna vitu vingine Paulo ameogopa kusema. Lakini mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Maliza mpaka 33. Akasemaje?
33 anasema lakini kila mtu ampende mke wake
Ndio. Kila mtu na ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe.
kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mmewe.
Kupenda kama nafsi yake. Hebu jitafakari kidogo. Mume na mwanamke, nani ana nguo nyingi? Najua ukiwa mume alafu uelewi maana ya mke, pia una shida kwenye brain, akili iko shida. Unasubiri mpaka uambiwe nunua kitenge. Yaani wewe uletaki mpaka uambiwe sasa mume wangu kitenge imeisha, inataka kuwa dekiwa. Ndio unaleta. Ampende mkewe kama nafsi yake. Kwa hiyo ukitembea huko, na wanaume wengi kinachowaondoa kwenye ndoa zao ni mavazi tu yaliyovaliwa na watu wa nje, wala hamna kitu kingine. Hata ungewauliza eti ni nini, labda ameona tu hereni zimekaa vizuri, sijui kuna nini kumekaa vizuri, mkufu umekaa vizuri, na anakaa na mafuta yake, alafu anaanza kupenda nje badala ya kutengeneza kile kilichoko ndani. Wewe una kiraka nyumbani, mbona usitengeneze kiraka cha kwako? Huku nyumbani una uwezo wa kutengeneza kukawa bora zaidi kuliko nje, maana huyu wa nyumbani hana sheria.
Kule nje ana sheria. Ukienda huna hela, umetoka. Nakwambia shika nje. Sogea sogea hapa. Kuna mtu kula jasho ya mtu mwingine hapa. Unashindwa kuelewa. Unajua wanaume nao ni kama mapepo tu fulani yamewavamia, hata wajielewi kwamba kitu gani imewaingia, kwa sababu hawajielewi. Ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe. Maana yake kama unapenda nafsi yake, mpende mke wako. Maana yake mke amefananishwa na Mungu. Ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe. Sio mimi nimesema, Biblia imesema. Kwa hiyo unapokuta swala la kupenda kunapopungua kwa mwanamume kumpenda mke wake, kuna shida imeingia hapo. Iko shida imeingia. Na hata hiyo shida hata yeye mwenyewe hajielewi. Kwa sababu mke ulipopewa na Mungu umepata kitu chema. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Apataye mke apata kitu chema. Huyo mke anapata shida kwa sababu wakati mwingine pia yule mume hampendi mke wake kama nafsi yake mwenyewe. Kipenda mke wako wala hamna mtu atakutoa kwa mke wako. Haleluya. Kwa nini kama mume unapenda kahawa, si ununue kopo au ununue hudi? Kwa naenda kunywa kahawa kijiweni? Anashaka. Kama mke wako hajui kupika kahawa, mchukue ile mpishi wa kahawa, mwambie shilingi ngapi utanifundishia mke wangu. Kama hajui kupiga pasi, mchukue dobi, mwambie leo usipigie nyumbani kwako, twende unipigie kwa mke wangu. Mke wangu shida yake ni hajui kupiga pasi, lakini najua mikono anayo miwili kama ya kwako. Njoo msaidie mke wangu namna ya kupiga pasi.